Ungane naye Martin Kosgei ambaye yuko katika kaunti ya Kericho. Masuala mengi tu hapo ambapo unaona kwenye televisheni yako tutakuwa tunayazamia katika taarifa zetu, kwa hiyo usiwe na hofu. Moja kwa moja naarifiwa kwamba Kericho zaidi ya viongozi wanafunzi 50 kutoka kaunti 14 wanakutana mjini humo kuzungumzia masuala kadhaa muhimu haswa yanayohusu uongozi katika vyuo vikuu, mbali na maandalizi ya kongamano la kitaifa la viongozi na wanafunzi litakaloandaliwa tarehe 27 mwezi wa Aprili. Martin Kosgei anaungana nasi moja kwa moja.
Naam, asante sana Nimrod Taabu. Kama unavyojua kuna ile kaunti 14 ambazo zinafahamika kama Lake Region Economic Bloc ambayo inasimamiwa na kaunti 14, na hivyo basi hivi majuzi tu ni vile makaunti wamekuwa wakifanya mkutano katika kaunti ya Kisii, Bomet na hivyo Kakamega, na hivyo basi pia wanafunzi chuo kikuu pia hao wanasema hawezi kuachwa nyuma, pia watakuwa na muungano wao ambao itakuwa inashirikisha zile vyuo vikuu katika kaunti 14, na labda tuungane na mmoja wa kiongozi wao watuambie kwa majina anaitwa nani, alafu lengo lao hasa kuanzisha hii LREB ama mnaita aje? Na kwa majina unaitwa nani, alafu tuelezee.
Asante sana Martin. Kwa majina naitwa Peter Maina. Mimi ndio mwenyekiti wa the Lake Region Economic Bloc Student Organization, na tunapanga kuwa na kongamano siku ya Jumamosi tarehe 27 mwaka huu, mwezi wa 4 huu. The Lake Region Economic Bloc is a student based, ni muungano wa wanafunzi wote wa university zile ziko kwa kaunti zile 14, na tumeghadhabishwa sana na matamshi ya kiongozi wa wafanyikazi wa Kenya COTU, ambaye alikuwa anasema ya kwamba kutakuwa na referendum ambayo itakuwa inaweza kutengeneza nafasi za viongozi wengine iweze kuaccommodate wale politicians kama kina Raila Odinga and the likes of Kalonzo Musyoka. Na sisi kama viongozi wa wanafunzi tunataka katika ile referendum kukuwe na nafasi ya youth yenye itakuwa elective position katika county zote 47. Na hiyo ndio tutakuwa tuna discuss on 27th of April 2019.
Naam, kwa majina unaitwa nani, alafu tuambie hasa lengo la LREB ambayo itakuwa inasaidia wanafunzi, hasa lengo lao ni gani? Kwa majina unaitwa nani, unasomea chuo gani?
Kwa majina naitwa David Nyamai. Mi ni chairperson, that is President Kenya Highlands University. Mi pia ni katibu mkuu wa Lake Region Economic Bloc Student Organization. Lengo letu kuu ni kuunganisha universities within the 14 counties within the Lake Region. Lengo letu ni kuwasilisha maslahi ya wanafunzi katika mgao wa HELB, kuensure wanafunzi hawajakuwa expelled from the universities. Lengo letu pia kama wanafunzi ni kuensure that tuna raise issues zote zenye zinafanya wanafunzi wasirun program zao vizuri. Pia lengo letu ni ku bring to an end the issue about delegate system of voting of the comrades. Hiyo issue ambayo delegate wanatumika kuelect viongozi wa